Nikigagura mama ameshindikana, mama yangu mchawi.
Bwana Somo, hupo?
Ndo nipo hapa ndugu yangu, nakusikiza wewe tu. Nataka kujua eh.
Nikajua umeondoka. Kumbe upo. Somo, una matatizo kweli, tena matatizo makubwa, umelewe? Matatizo makulu mene, yani hapa napi kulola wewe umechafuka mwili nzima. Nakuonea hadi uluma, yani nakuonea uluma kweli. Anikufanyia hivi wala toki mbali, njintu wako wa karibu hapa hapa, yaani unatembea naye kila siku, unazanguluka naye, lakini wala siwezi kukwambia. Au unasengela 40,000?
Kama ni pesa mimi nitakupa zaidi ya hiyo unaotaka wewe. Mimi nataka tu imradi tu mtaje huyo mtu tujue hili tatizo linaisha vipi.
Hiyo 40,000 unayo huna?
Hapa sina.
Basi nitakusaidia kama huna, lakini nitakusaidia. Mimi ngoja niondoke, sawa?
Ah, sawa.
Haya. Karibu tena. Karibu tena. Kwa heri.
Sasa Makonde, unajua huyu jini mimi nimeshindwa hata kumuelewa.
Unakilola mtu akipandisa masetani, jinabidi umwache ajinyahose kwanza, alafu nje utangole. Bwana sasa mbona nipelekesa kama hivi?
Sasa ndugu yangu, mbona kama unatumia advantage ya matatizo yangu kama kunionea, kuninyanyasa? Jini huko amenichanganya na wewe unataka kunichanganya ndugu yangu.
Subiri nijinyahose kwanza. Unataka kunipelekeza wakati mambo yenyewe nakufanya bure tu hapo, huna hata hela. Na uona ni force kama hivi njinini.
Sisi unanisaidia.
Ah, kelele bwana. Hai, amesemaje huyu bwana mkubwa?
Jini bwana yeye kasema mimi nina matatizo na mambo mengi sana yananisibu katika maisha yangu, lakini kikubwa amegoma kabisa kumtaja huyu mtu ambaye ananisababisha mimi kuwa katika hali hii. Zaidi na zaidi ameniambia tu kama nina 40,000 ndo aweze kunisaidia.
Ehe. Nangu nilijua. Nangu mimi nilijua kwamba wewe nikutesa nji mtu wako wa karibu. Sasa unaona? Eh? Jimana nikakwambia nangu nina vitu humo. Mkichwa humo. Nangu nilijua kwamba wewe nikutesa nji mtu wako wa karibu. Lakini sasa nangu nitakusaidia, umesikia? Mimi nitakusaidia, wala usijali wala nini, wewe tungamana. Nitakufanyia dawa ya kumfunga huyu kwanza, tumfunge nji ili yeye asifanye nguvu ya kukuharibu wewe.
Sasa hapo Makonde, kabla ya kumfunga mtaje. Ukishamtaja sasa tutamjua.
Wewe tungamana Somo, sitaki mpaka nikutajie wako tungamana. Si unataka nikusaidie?
Ndio.
Nangu nitaka kukusaidia. Ngoja kwanza niende kumapoli huko, nikachukua dawa huko, alafu nije kukufanyia wako. Sawa? Ukisikia professional njinangu, mganga professional. Umeelewa?
Professional.
Eh?
Professional.
Umekuja kunifundisha hapa eh?
Au basi eh?
Tungamana nangu niende kumapoli nikachukua dawa nikusaidie wako. Sawa?
Nikigagura mama ameshindikana, mama yangu mchawi.
Mama anaroga sana.
Unajua kaka, asili ya maji huwa hayana rangi, lakini huku tunapoelekea huku tutakuja kuumizana vichwa.
Na
Laiti kama yale mambo ningeambiwa mimi sasa hivi kwa nafasi yangu na kwa jinsi nilivyokuwa na uchu wa madaraka, natamani nipande cheo zaidi ya hapa. Yaani mtu unaambiwa ufanye kitu kidogo tu, unafunga nafsi, unatoa. Laiti kama ningekuwa mimi zamani nishatoa.
Unajua dada, hili jambo Kwanza ni masharti. Na unajua kabisa mtu akishaingia huko hatoki. Hatakiwi kutoka. Vinginevyo tumchukue yeye mwenyewe.
Aswa? Na hatuhitajiki kupoteza muda. Hakuna kumbembeleza. Tusubirie huu mwaka upinduke. Hajamtoa, basi yeye anatakiwa aondoke.
Kwa sababu gani? Ikishindikana kabisa kabisa, jambo tutalifanya wenyewe. Yeye atakuja, tutampa masharti. Na sasa sio yeye atupangie masharti. Sisi ndio tumpangie, tunaambia siku fulani mwisho. Imeshindikana, piga chini yeye mwenyewe, anaugulia huko anaumia, akiona uchungu wake, sisi tunafanya kazi yetu, tunachukua mtoto tunamtaka. Sio kubembeleza, ni mambo ya kawaida. Ukija toka huko tena hakuna kubembeleza bembelezana. Hii ni masharti, umeingia umekubali masharti. Mimi nitakachofanya, tutaanza na hilo.
Ndiyo.
Sasa tusimpe masharti kama sisi ndio tupae masharti, tutamuogopa? Hapana.
Ni kweli.
Tupangie masharti kwamba lini mwisho ni siku fulani tunataka tukutoe wewe mwenyewe. Akistuka pale pale sisi tunamaliza majambo. Sawa?
Usio unamuonea huruma.
Unaelewa vizuri? Sio na shaka jambo.
Mtu anatuzungusha, utafikiri anazungusha pia bwana.
Nikigagura mama ameshindikana, mama yangu mchawi.
Mama Mae, simba mwenye njaa ameamshwa kwenye msitu mnene wenye swala wengi sana.
Nikigagura mama ameshindikana, mama yangu mchawi. Mama anaroga sana, hafichi sura, mama ameshindikana.
Habibti, nikwambie kitu. Unajua hakuna neno ambalo napenda kulitamka hasa nikiwa na wewe kama neno nakupenda sana.
Hilo neno napenda kulisikia kutoka kwako. Neno nakupenda. Na mimi pia nakupenda sana. Kweli?
Inaonyesha tu hata sura yako ina bashasha, ina furaha na hisia tele zidi yako. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Oh, labda nizikwe nifukiwe chini nisipumue uko ardhini, nyeupe nyeusi ndo mimi, maumivu yananiganda mimi. Natuma salamu zimfikie, umechubuka vidonda moyo wangu mie, unavuja damu wangu mie, maumivu ya mapenzi kwa mwenzako tu yasikie. Nimelazimisha meli iweze paa, nikaikwea baskeli ivuke bara, nikauchoma muhindi wa mwangata, nikayapika magimbi kwa mafuta taa.
Sema mimi nimeshakuwa saa 12 jioni. Wakati wote naweza nikadondoka hapa. Kwa hiyo nia yangu kubwa ni kukurithisha majukumu yangu nilionayo, nikurithishe wewe mwanangu uendelee nayo. Majukumu yangu haya mwanangu ninakurithisha ili na wewe sitaki upate shida ninapokuwa mimi sipo. Nataka uzunguke, uwe na raha, ujisikie vizuri na hakuna shida yoyote.
Hivi baba, kwa umri huu kweli mimi nitaiweza hiyo kazi?
Yaani wewe unaiweza kiulaini kabisa. Kwa sababu gani? Sisi tunafanya kazi na watoto mpaka wachanga, mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, tunao ndani mpaka miaka 20. Wewe utakuwa wewe mkubwa mzima namna hiyo? Wewe unajijua, una akili zako. Tuna watu tunafanya nao kazi masaa 24 hawana shida yote.
Na ina faida gani hiyo kazi?
Naam. Naam, kama ulikuwepo. Faida yake kama hivi mwanangu, unaona una drive gari hizi. Alafu faida yake nyingine kubwa, utaheshimiwa mpaka na paka. Atakuamkia hata mtu wa miaka 70 anakuambia wewe shika. Faida yake kwa sababu tayari ushakuwa mtu mzima hapo. Unaweza ukajifungua mtoto wako wawili mmoja, ukatazama kwa kutaka kwa kuwa unataka cheo, basi ukatoa kifua yule mtoto. Ukapata cheo zaidi. Yaani wewe unajikita kwenye utajiri kwa sababu kama ni utajiri, kama ni fedha, unakwenda madukani ukitoa unachukua mzigo unatia mfukoni na hakuulizi mtu wala kushangai.
Yaani mimi hivi kweli nianze kutembea na irizi sijui nini hizo, mimi kweli nitaweza? Sijajua lakini.
Wewe niachie mimi sasa. Mimi ndo nitakuelekeza namna gani utajuaje, utafanyaje, mwenyewe utakuja kuona faida yake.
Sawa baba.
Nikigagura mama ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana, hafichi sura, mama ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana.
Makonde ndugu yangu, safari hii yote mpaka kufika hapa ndugu yangu ni kwa ajili yako. Hivi leo unaniona kama mnyonge mnyonge hivi? Nimekuja kwako siko sawa kabisa. Lengo langu kufanya safari yote hii ni kwa ajili yako, imadi kwa sababu wewe ndugu yangu na maneno mengi yataweza kunifariji hata kidogo, akili yangu ipata kutulia. Maana nimekufuata ndugu yangu.
Yaani wewe Somo. Nikikulola tu hapo bwana, wewe una matatizo. Tena wewe una matatizo makubwa kweli. Ila kwa sababu wako una matatizo, inabidi tu nelo ujue siri yako.
Siri gani? Sasa wewe unasema ndugu yangu, afu bado pia kuna vitu unanificha. Sasa sielewi kama hivyo ndivyo ndugu anavyotakiwa kuishi. Sasa nikwaje ndugu yangu na bado kuna vitu unanificha ndugu yangu?
Somo, si kwamba ninakuficha. Umeelewe? Yaani si kwamba siri ya nini? Kwani wewe mbone kuna vitu unanificha hivyo hivyo?
Sasa mimi jamani nakuficha nini?
Kwa hivyo ulipita huko huko umekula ujala?
Nimekula.
Sasa mbona kuniambia kwamba mimi nimekula? Senje umeficha siri.
Yaani nacheka kama mazuri hivi. Mimi simaanishi siri hizo bwana. Mimi namaanisha hayo ambayo wewe umebeba katika kifua chako.
Sasa nikwambie kitu. Unanilola nangu. Pano hapa nilipo kuwepo. Mkichwa humu. Je, nina vitu hivi. Yaani mimi nina masetani.
Wewe
Bo. Unaniona mtu mchezo mchezo eh? Nangu na masetani. Yaani naweza kulola kila kitu. Wewe wako nikikulola hapo ulipo. Kuanza hivi ulivyo mpaka kunyayo huku. Je, una vitu hivi vibaya vibaya kumwili mwako. Kuna watu wewe wanakufanya vitu vibaya. Alafu wewe mwenyewe ndio umeikala tu hujui chochote kile.
Unajua ndio maana mimi nimekuja kwako ndugu yangu, maana nikijua wewe una vitu vya kuniambia mimi. Sasa haya mimi ningeajuaje bila kufika hapa? Kwa hivyo mimi nahisi kabisa nipo sehemu sahihi kwako.
Wako kuna vitu umikanyaga kwa barabara ulikipita huko, je kuna vitu umikanyaga. Walikutegesea watu na wewe nje ukaenda kuntego pale pale ukatumbukia chukubwe. Umeelewa? Wako ndio walikutegesea nani? Nani hiyo? Mfupa ule wa paka ule. Walikitegesa kwa barabara hivi. Wako nje ukapita ukaenda kuugongola ule. Gongoli. Umeelewa?
Sasa ulipi ugong'ola nje ukachukuzile nani nukusi. Alafu sasa wewe nje kuna demu ulikintumia nauli siku kaja. Nani?
Vipi?
Eh? Kwani ulipikuja nje paka yako au nje ukoja na mwenza?
Vipi?
Eh? I?
Vipi? Kwani hayo mashetani hayo maruhani yako vipi? Au ndo unaanza kupandisha hivi? Makonde.
We bwana una matatizo bwana. Umeelewa?
Sasa ndo nimekuja kwako hapo nisikie ndugu yangu utanishauri ushauri gani? Sasa hapo tunafanyaje?
Maambi nitakwambia baadaye.
Basi sawa.
We nenda, nitakwambia baadaye.
Mimi sasa siwezi kuondoka sasa hivi kwa sababu mpaka tumalizane.
Sasa somo kwani hapa kwako paka ung'ang'anie bwana wewe? Ba.
Nikigagura mama.
Mimi nje naondoka sasa.
Ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana, hafichi sura, mama ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana.